Hakuna kama Simba, nasema Tanzania.
Hakuna kama Simba.
Haya mwanangu Tanzania.
Hakuna kama Simba.
Haya o Tanzania.
Hakuna kama Simba.
Haya matango matango.
Matango ni nyanya.
Matango matango.
Matango ni nyanya.
Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Bana, sisi wana Simba tumefika hapa na dhumuni kubwa la shughuli hii ni kwa ajili ya Jumapili. Lakini ndio washukuru sana waandishi wa habari. Hawa ndugu zetu bana wana kazi ngumu sana. Ni watu ambao basi wengine wanawadharau, wengine tunawaheshimu, basi sisi Simba tunawaheshimu zaidi. Tunawashukuru sana kufika hapa, na Jumapili ni siku ambayo pekee kabisa ya mwana Simba unafurahia. Ni siku ambayo wewe ya historia yako, mwisho wa mwaka unakwenda uwanjani kupata burudani ambayo hujawahi kuiona. Na hii ni watu ambao huwa nawajua mimi, wako mtaani wengi sana. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba sana. Afu baada ya game umuone uwanjani. Kwa sasa nimwambie tu kwamba wewe ambaye ni Simba sana au ni shabiki wa Simba, unaitamba sana mtaani, mimi nakujua. Huwa mnasema mimi shabiki tu bana. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Bila ya wewe shabiki wetu, bila ya wewe, bila ya sisi ambao tuko hapa uwanjani bana, hakuna vibe. Na itakuwa ni mechi ya kwanza, kwa mara ya kwanza tutasimama wote uwanjani. Hamna kukaa siku hiyo. Mimi sitokaa jamani. Mimi sitokaa uwanjani siku hiyo.
Iko wazi.
Iko wazi hiyo. Na tiketi yangu ni 3000. Sikai uwanjani. Mwanzo mwisho nitashangilia. Kwa sababu lengo na mazumuni ni kwenda pale kushangilia, sio kuuza sura. Wewe muuza sura baki nyumbani huko.
Na siku wajitahidi.
Unakwenda pale,
Wajitahidi waje hivyo hivyo. Wauza sura waje hivyo hivyo.
Wajitahidi? Na tunaomba sana kwa sababu lengo na mazumuni ni uwanja kujaa. Na Simba uwanja unaujaza sana kila siku. Na hili sio halina ubishi. Na tunatambua sisi hili. Na watu wengi sana huwa wanahoji, kwa nini Simba uwanja unajaa? Kwa sababu Simba ni watu wa mchezo. Simba ni watu wa mpira. Na kufika sisi hapa wameongea watu wengi sana hapa. Ameongea Kisugu, ameongea Agi, ameongea sana. Lakini mwisho na siku tunaongea sisi hapa wahamasishaji wa Simba na mkubwa Papa. Nikwambia mambo vipi?
Ni Simba.
Mambo vipi?
Ni Simba.
Kwa hiyo ndo habari ya mjini. Na ndugu yangu, kwa sababu uko hapa, simu ni moja. Tiketi zitakuwa zinapatikana wapi na sehemu gani? Kwa sababu lengo kubwa ni tiketi ziuzike.
Sawa sawa.
Na lengo kubwa ni watu waje uwanjani. Wasi Simba, wasi mnyama, wai uko nyumbani.
Ashangala.
Ukibaki nyumbani wewe sio Simba.
Sawa sawa.
Ukibaki nyumbani wewe
Sio mnyama.
Wasi Simba. Wasi mnyama. Sio timu yako. Wai uko nyumbani. Wai.
Nashangala.
Weka 200, 300 Jumapili. Na wengine wanasema Issa, huwa anakuwa kazini, leo Ijumaa, siku ya kazi. Mechi lini?
Jumapili.
Mechi ni lini?
Jumapili.
Ni siku ya kazi.
Mapumziko.
Mechi hii tuliomba sisi kule. Sisi wakubwa tukaomba kule. Tarehe itakuwa hii.
Jumapili.
Kwa ajili ya watu. Kuna watu wengi sana uwanjani hawajawahi kuja. Hii mechi ndio mechi yao. Waje uwanjani kwa wingi. Na sio wote wenye jezi. Vaa nguo nyekundu.
Messi.
Mkubwa.
Mkubwa.
Karibu mkubwa.
Asante. Kwanza kitu moja batu hawako najua.
Naam.
Nimehangaika sana kupata mwanamke wa kufunga naye ndoa.
Naam.
Ngana lingi kobala. Nimepata mwanamke.
Naam.
Mtoto wa Tanzania.
Naam.
Mwenye shape ya kitusi.
Naam.
Miguu ya kiaya.
Naam.
Weupe wa Kichaga apaki mkorogo.
Naam.
Baba yake ameniambia siku ya Jumapili nikamlipie mahari. Pamoja na kusumbuka kumupata yule sherii. Baba yake akaniambia, nikamwambia kitu moja, papa, baba mkwe. Tarehe 16 Jumapili Simba wanacheza. Tusogeze mbele au usinipe mtoto wako.
La kushangaza, akaniambia samahani, sikujua, na mimi nitakuya uwanjani pamoja na familia yangu yote. Sasa kama baba ambao alikuwa anajiandaa kukamata mahari juu ya mtoto yake, ameshaita wandugu yake, lakini amekubali kuvunja ili kuya uwanjani.
Makuta. Naam. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ukale nyumbani.
Wewe ni nani?
Mtu ya Simba ni kwa sababu gani mtu tunaenda uwanjani?
Naam.
Mechi ambayo imepita Simba imecheza bila direct support ya mashabiki na ikapata ushindi wa goli 3-1.
Naam. Naam. Naam.
Sisi washabiki tukiwa mbali, siku ya Jumapili sio tu tunaenda kusupport.
Naam.
Siku ya Jumapili pia tunaenda kutoa shukrani yetu juu ya wachezaji na timu, kwamba wakiwa mbali na uso wetu, wakiwa mbali na sisi ndugu zao, waliweza kuonyesha uwezo ya juu na kushinda. Sasa sisi tunaenda kutoa shukrani kwamba tuko mbele yenu, tunatambua ile kitu mnafanya na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakamata ushindi. Ushindi ile ya 3-1, pamoja na kwamba tunafurahia, lakini kitu naambiwa ni kwamba na nitumie nafasi mbele ya majournaliste kuombea msamaha wachezaji ya Simba mbele ya kocha Juma Mgunda ambaye tangu Simba imeruhusu ile goli ugenini amechukia sana, mpaka leo alikuwa anafuatana na mchezaji, kila mchezaji nyumbani yake kumgombeza.
Ya waandishi wa habari ya. Naam. Kwa nini?
Kwa nichukue nafasi hii kuombea msamaha na kuambia kwamba siku hiyo kwamba wachezaji hawataruhusu goli na tuweza kusonga mbele.
Sio imekuwaje?
Panao propaganda watu wameshaanza kuongea hivi sasa kwamba Simba anashinda kwa sababu anajua fitna za Afrika.
Naam.
Hii ni kitu ya uongo. Simba anashinda ushindi yake iwe ndani iwe nje, kwa sababu tumejiandaa kizuri, ni kwa sababu tumesajili kizuri.
Naam. Naam.
Ukisema Simba anashinda kwa sababu ya fitina, anajua fitina wa Afrika, tulinyimwa penati.
Naam. Naam. Ya wazi kabisa.
Kuna timu ya Tanzania Azam amecheza juzi goli 2 alifungwa, refa alikataa. Ina maana Azam anajua fitina wa Afrika, lakini alifungwa.
Hapana. Hapana.
Andaa timu yako, sajili kizuri, utaona jinsi ambao mambo inaweza kuwa. JB Mpiana alimba basusu liboso ya kolinga moto bakoma kotuna de quelle famille eti ai biso famille ezanga riche nanya nkolinga biso e Zambia mpungu bandela mokili oyo otunaka moko moko soki nani akolinga kobotama lisusu na famille pauvre ngai te ngai obe na familia ya Simba.
Gaite.
Sema familia ya Simba, familia ya Simba.
Familia ya Simba.
Akisema mtu kabla hajakupenda huwa anauliza unatokea familia gani?
Familia Simba.
Kama sio familia ya Simba au familia tajiri, wewe utopendwa. E Mungu Baba, tunaomba urudie kuumba dunia upya. Je, ni nani atakubali kuzaliwa katika familia isiyojiweza? Amuna.
Hakuna.
Kila mtu atakuzaliwa katika familia ya kitu gani? Ya Simba.
Inaojiweza.
Mtu ya Simba unatakiwa ufurahi, ujue kwamba umezaliwa katika sehemu sahihi, umechagua fungu iliyo sahihi kabisa.
Sahihi.
Sahihi Simba kitu inafanya inaonyesha kwamba kuingia makundi ni kitu ya kawaida, lakini ukijaribu kuingia wewe unakutana na ugumu.
Ndio.
Mwana Simba ukikuya siku ya Jumapili mwenye uwanjani unakuwa sehemu ya history, kwamba ulikuwa katika history ya Simba kuingia makundi. Sio tu mwana Simba, hata waandishi wa habari wako mbele yetu katika karia wao, kwamba mimi niliripoti Simba ikivuka hatua ya makundi, kitu ambao timu nyingine ya Tanzania zilishindwa.
Na hata ukikuwa mtu mzima utahadisia wanao kwamba nilifika mimi siku ya Jumapili Simba inaingia kwenye makundi.
Mwenye makundi history.
Kwa unaingia kwenye historia.
Osema na master nanga. Sasa mtu unakaa sifa ya watu ya Simba. Watu wa Simba wako na sifa tatu mpaka 4. Kwanza wako smart, mwenye akili. Watu ya Simba sifa nyingine ni watu ambao wanajiweza.
Damu.
Ni kiingilio yetu inatupeleka pale. Watu ya Simba doze. Watu ya Simba wanavala wanapendeza, nguo kizuri ya vunja bei, tunanukia parfait ya Faboraz, kitu kizuri.
Naam.
Sifa ingine ya watu wa Simba ni kufatana na timu yao popote iliko. Sasa kama mtu ya Simba alafu unakala mwenye nyumbani uendi uwanjani, ni kitu ya kushangaza. Pengine ukae mwenye pembeni ufatane na matimu ingine ambayo mpaka upewe msaada ndio uende. Watu ya Simba kitu ni moya, tukutane mwenye uwanja tuweze kufurahi jinsi ya Simba yetu. Sisi tuonyeshe utofauti yetu pamoja na timu ingine.
Antoine Charles Abepa Mumba Koffi Olomide huwa ana msemo yake anasema nzinzi atikope mbalikolo azali ndeke te. Inzi ataruke juu hawezi kuwa ndege.
Tofauti. Hawezi, hawezi. Ni nzi tu.
Sisi
Ni nzi tu. Ni nzi tu.
sisi basi toza bandeke.
Ni nzi tu. Hata ende wapi, ni nzi tu.
Sisi ni ndege, wengine ni inzi. Hata walukacha hawezi kutufikia na mnaweza kuona.
Nzi tu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.